Mimi ni miongoni mwa watu ambao nikisafiri huwa nalia, ingawa watu wengi hawafahamu kinachoniliza. Nikiwa nasafiri afu naangalia familia maskini barabarani, watu wanaishi maisha ya mateso, watoto wadogo wanateseka, kana kwamba hii sio nchi yao. Madini ya kwetu, gesi ni ya kwetu, bandari ni za kwetu, mbuga za wanyama ni za kwetu, lakini wananufaika watu wachache sana ambao hao ndio wao wamejimilikisha kana kwamba ni vya kwao. Alafu kuna Watanzania ambao sio kwamba hawapendi kuishi mjini wale watu. No, waishi mjini, waishi watakula nini? Wakiwa mjini wataishi vipi? So kuna watu unaona ukiwa unasafiri, unaona unakaa kwenye kibanda unajiuliza hiki ni choo au ni nyumba. Ni watu wanaishi brother. Lakini wafanyeje sasa? Wanapenda kukaa kule? No. Nani anayewawazia wale watu? Wakae mjini watakula nini? Nani anayewawazia? Mwenye shibe siku zote hawezi kujua mwenye njaa. So kuna namna nikitazama hii Tanzania, kuna hisia zinanijia za uchungu fulani hivi. Jana kamwonyesha mke wangu, akamwambia nakumbuka siku moja nikitoka Dodoma, Mungu ananiambia nakuandaa kwa ajili ya taifa. Piga picha utakumbuka hii video. Nikachukua simu yangu nikachukua video. Nikaona vitoto vidogo vinafuga ng'ombe kwa uchungu. Machozi yalinitoka. Nikasema hii ni nchi yao, Tanzania yao, lakini watu wanawadhulumu nchi yao. Hakuna mwenye uchungu na wale watoto. Wamasai wananyanyaswa kila leo. Na ni wako kwenye nchi yao wenyewe ambao Mungu amewapa. Lakini wenye mamlaka na nguvu wamejimilikisha Tanzania kwamba ni ya kwao. Na ukizungumza kwa uchungu namna hii kuisaidia nchi yao, kuamsha viongozi waamke, wewe ni adui. Kinachokustahili ni nini? Kifo. Keti. So unafika mahali unawaza, nawezaje kusaidia hii nchi? Kwa sababu kama kusoma ingekuwa ni sababu, watu wamesoma. Na watu wamesoma ili wafanyeje? Waajiriwe ili wasaidie nchi yao, alafu familia zao, au ili wasaidie familia zao alafu wasaidie nchi yao. Kwa sababu brother, ukiajiriwa wewe utalipa kodi. So anayefaidika wa kwanza ni nani? Ni nchi yako, kwa sababu pesa kabla haijakufikia wewe ishakatwa kodi tayari, si ni sawa? So unapewa kiasi fulani ukasaidie familia, lakini tayari kodi imeshachukuliwa. Sasa kama kusoma ni dawa, watu wamesoma mbona? Sasa hivi kumuona mtu ana masters na ni bodaboda ni kawaida kwenye nchi tajiri kuliko nchi nyingi Afrika. Ni kawaida. Ni kawaida. Unawaza ni pigo gani basi ambalo Mungu anaweza kalitumia kuamsha watu watambue wajibu wao kwenye taifa? Kwa sababu kama ni mapigo makubwa Mungu ameshapiga. Hivi unajua Tanzania ndio nchi pekee ambayo inaongoza kwa kuwaka mioto kuliko nchi yote ambayo unasikia Afrika hapa. Ulaya ni vitu vinadra sana, mara moja moja unasikia gari imewaka moto, mara moja moja sana. Siku moja niko Norway na mke wangu kule. Ghafla sijui alikuwa anakaanga nyama, sijui alikuwa anafanyaje akasahau kuzima moto. Ghafla moshi ukapanda, alarm ikapiga faster. Watu wa fire washawajibika. Leo hii Tanzania hii unaweza ukaungana na nyumba mpaka mwisho. Wakifanikiwa kuja kukuzimia, wamekuzimia, imeisha hiyo. Hakuna atakayejua utalala wapi, utakula nini, ndio imeisha. Nyumba ambayo umeitumikia kwa miaka kuijenga imeungua ndani ya siku moja kwa uzembe aidha wa umeme ambao huhusiki. Lakini nani anayekuwazia baada ya hapo? Unaishi wapi na wanao? Hakuna, ndio imeshaisha hivyo. Nani awaze mara mbili kwa habari ya hii nchi? Injili za Mathayo haziwezi kuwaamsha wale watu usingizini, wale watu wamelala. Usingizi wao ni kama mtu aliyekufa. Wanachowaza ni wao na watoto wao basi. Analindwa na serikali. Ana walinzi wanaomlinda yeye binafsi, watoto wake wanalindwa. Wewe na mtoto wa waziri mkuu mna tofauti gani? Wote mna damu sawa, wote mmezaliwa, wote mko sawa, kila kitu, mna utu sawa. Lakini mtoto wa waziri analindwa, wewe ulindwi. Sasa hivi mtoto wa waziri akitekwa, taifa linasimama, anatafutwa. Wewe tekwa sasa hivi, nani awajibike? Kwa hiyo utu wenyewe umeshushwa thamani. So mtoto wa kiongozi ana thamani kuliko wewe. So nani asimame sasa itetee hii nchi? Tuhubiri Marko ndio watu wataamka. Tuhubiri Mithali ndio watu wataamka. Never. Never. Na usije ukadanganyika kwamba kinachosababisha hii nchi iendelee ni CCM. Ni uongo, sio CCM. CCM ni chama. Hakina shida yoyote. Shida ni nani?
Ni watu. So ukisema hivi, mimi nachukia CCM, brother hujafanya chochote. Mimi nachukia Chadema, hujafanya chochote, kwa sababu kinachoharibu mifumo sio chama. Niliwahi kuzungumza nikasema, mnalaumu sana, mnasema ndoa zina shida. Ndoa yenyewe haijui kama ni ndoa. Yaani ndoa yenyewe haijui kama ni ndoa. Oh, ndoa za siku hizi zina shida sana. Ndoa za siku hizi zinavunjika. Watu wanaona kesho, leo, kesho ndoa zimevunjika. Ndoa yenyewe ukiuliza wewe ni ndoa, haijui kama ni ndoa. Ila wewe ndio umeita. Yaani umemchukua mwanamke au umemchukua mwanaume umekaa naye, alafu unamwambia unajua hii ni ndoa. Nyinyi wenyewe ndio mmetengeneza hilo neno ndoa. Haya, ndoa tukuulize, wewe ndoa unajua kama ni ndoa? Haina taarifa. Haijui kama ni ndoa. Si ni sawa? Ndoa haijui kama ni ndoa. So chenye shida sio ndoa. Chenye shida ni nani? Ni watu katika hiyo ndoa yenu. So mkipona nyie, ndoa imepona. Sijui wewe mwenzangu unaonaje, lakini mimi kila nikisafiri sauti inakuja inaniambia tazama huko nje, angalia mazingira. Unafika sehemu, mimi na miaka 4 sienda nyumbani kwetu. Ukiwa unaenda Tanga hivi, unapita sehemu unaangalia vibanda huko Handeni Handeni, unaangalia vibanda. Na hao ni Watanzania. Na siku ikifika watakuja, watapewa kanga, watapewa kofia imeandikwa C M4C, maana yake ni Chadema hiyo. Amevaa naye, amevaa na kofia ya Chadema M4C, ameweka Peoples, naye ana amani. Alafu anasubiria siku ifike akapige kura. Ni CCM, ana kanga yake, ana kofia yake, ana t-shirt imeandikwa chagua CCM. Naye baada ya uchaguzi kuisha hakumbukwi. Maji ni ya tabu, maisha yake ni ya tabu, hamna anayewaza kwa habari yake. Ukipiga kelele we ni adui. Ndio nchi tulionayo. Kuna watu wamejitoa maisha yao kutetea hii nchi, lakini waliishia kupoteza maisha. So hofu imetanda kwa kila mtu. Nani azungumze? Watumishi tulionao ni watumishi feki ambao kazi yao ni kupigia makofi na kuunga mkono hoja ambazo hata hazipo, kwa sababu ya kutaka nafasi, kupendelewa na kutaka kuonekana kwamba wao ni wema. Na nitazungumza kwa sababu Mungu amenipa unabii. Tarehe 14 Mungu alinipa unabii. Sisemi haya kwa sababu kuna kitu chochote mimi nataka kwenye taifa hili kama mimi. No, sihitaji chochote, mimi najitosheleza. Mimi nimesema, niwaambia juzi hapa. Mimi nilianza kula nikiwa kwa nani? Kwa baba yangu, kwa mzee Samuel, nilianza kula kule. Kwa hiyo hakuna chakula kitakachonipa nione cha ajabu, hakuna. Unipe wali maharage nimekula, unipe ugali nimekula, nyama nimekula. So unipe nini? Ukinipa hela, ukinipa chochote, nikivipata vitasaidia nini? Mimi moyo wa kuvipenda sina. So sitaki chochote, ila nataka viongozi wafahamu kwamba Mungu anawataka wawajibike kwenye taifa hili wakijua ni dhamana Mungu amewapa. Kwa sababu kiongozi sio kwa habari ya nafasi. Kiongozi sio kwa habari ya nafasi. Kiongozi ni wajibu fulani umebebeshwa. So kiongozi anamwakilisha Mungu duniani. Mungu anatakiwa akae yeye ndo aongoze hii nchi. Na uongozi hujaanzia hapo, ulianzia zamani. Mungu mwenyewe anafanya kutawanya madaraka. Wewe utasimamia pale, utasimamia pale, utafanya hiki. Na ukifanya vibaya anakutumia nabii. Unakosea. Leo hii manabii tulionao Tanzania ni wa kutabiri mema tu. Nabii anaona kabisa hapa tunaenda kuangamia, lakini hawezi kukuambia. Kwa sababu kuna viongozi wetu wanapenda kusikia mazuri tu kuhusu wao, mazuri tu kuhusu wao. Kila mwanadamu mwenye akili timamu, kila mwanadamu mwenye akili timamu, kuna time unakaa peke yako unajifanyia tathmini. Kila mwanadamu ukiona wewe haujawahi kukaa na kujifanyia tathmini, wewe hukui. Na wewe huna akili timamu, hata kama ni kiongozi mkubwa wewe ni chizi. Yaani wewe tu kuanzia mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka hujawahi kujiuliza napiga hatua au niko pale pale. Aliwahi kuongea msomi mmoja, alisema kama nafasi yote uliopo unaipigania kuendelea kubaki, hujawahi kufanya chochote kwenye nafasi. Kama nafasi yote uliopo unaipigania kuendelea kubaki hapo, unatumia nguvu kwenda kubaki hapo, hujawahi kufanya chochote kwenye nafasi. Kwa hiyo una wasiwasi kwamba nitaondolewa kwa sababu sijawahi kufanya chochote. Kwa hiyo dhamira yako yenyewe inakwambia sistahili kukaa hapa kwa haki. So nitumie mabavu na nguvu nyingine ya ziada ili ndio kubaki hapa. Mimi Dennis, ningekuwa nawaibia ninyi, ningekuwa najishtukia. Imagine ningekuambia mwaka huu Mungu anakupa gari, alafu Mungu hajakupa gari, tuko mwaka mpya sasa hivi. Ningekuwa nakutazama kwa ujasiri? No, kwa sababu najua hii nafasi niliyopewa sikuitumia vizuri. Haleluya. Haleluya. Lakini wa Tanzania Mungu ametupa unyenyekevu wa hali ya juu. Hakuna nchi nyepesi kuongozeka kama Tanzania. Tanzania Mungu ametupa upendo wa asili, upendo wa asili. Do you know, unakutana na mtu humjui, humjui. Unakutana naye, mnapiga story kana kwamba mnajuana na unamsaidia, na akikwambia sina hela ya kula, unampa kwa moyo wako wote. Huyo ni Mtanzania. Hii mioyo imeuliwa na watu kwa kutufanyia mabaya, hatimaye ule moyo unakufa. Unamsaidia mtu anakufanyia ubaya, ule moyo wa huruma unaanza kufa. Nani aujenge moyo wa huruma tena?
Jumapili pia nilizungumza nikasema ninayo ndoto. Ninayo ndoto. Na naongea mbele za Mungu, Mungu atanilinda, sitakufa. Nione ndoto inatimia. Tanzania isiyo na mauaji, Tanzania isiyo na dhuluma, Tanzania yenye kupenda haki, Tanzania ambayo watu wake wanapendana, Tanzania ambayo kila mmoja anamwona mwenzake ni bora kuliko mwingine, Tanzania ambayo hakutakuwa na vilio. Hiyo Tanzania inawezekana na inawezekana kabisa ikawepo. Na hii Tanzania haitatoka mbinguni. No, hii Tanzania iko miongoni mwetu. Wewe ukipona moyo wako na ukapona moyo wako ukamwona huyu ni bora kuliko wewe, hautamfanyia mabaya. Inawezekana. Mimi sio mwanasiasa, Mungu hakuniita huko. Siwezi kwenda kushika mic kwenye jukwaa la kisiasa nikaanza kuzungumza. Never. Hata nikiitwa siwezi kufanya. Iwe ni CCM, iwe ni Chadema, iwe ni CUF, iwe ni wapi, siwezi kwenda kufanya. Hii ndio jukwaa pekee Mungu alilonipa. Nahubiri nini? Haki. Na jina langu mwenyewe mnalijua, naitwa a prophet of justice and truth. Nabii wa haki na kweli. Ndio jina Mungu amenipa. So na kwepaje jukumu langu sasa? Dennis, nakutuma Tanzania. Mimi natokea Zion. Natokea Yerusalemu. Nimeletwa hapa kwa kazi hii na ikanaje kazi iliyoleta hapa? I'm an ambassador in this country. Mimi ni nani? Mimi ni ambassador, brother. Ni balozi. Ndivyo Biblia inavyosema, nyinyi ni mabalozi. So popote unapowekwa, umewekwa kumwakilisha nani? Mungu. Popote unapowekwa, umewekwa kumwakilisha nani? Mungu. So ujiulize, hivi mimi Dennis kama mtumishi wa Mungu, Mungu angekuwepo hapa dunia yanatendeka, Mungu angechukua hatua gani? Mungu yeye kwa sababu ana nguvu nyingi, pengine angeua, angefanya chochote. Lakini mimi kama mtumishi wake ameniambia nifanyeje? Niseme. So mimi kazi yangu ni kusema tu. Sina bunduki, sina mpango wa kumiliki bunduki, sina ugomvi na mtu yoyote, mikono yangu ni misafi, sijui kukosea nchi hii, sina kosa hata la kawaida, sijui kushtakiwa popote, hata kwenye ofisi ya kijiji sijawahi. Kuna mtu mmoja anaitwa Alphonse Kusaga, nilisoma naye, ni mwandishi wa habari. Aliandika akasema, namjua Nabii Dennis. Nimekuwa naye kuanzia udogoni. Amekuwa hivyo toka sekondari. Alikuwa akiitwa mchungaji, sio kwa sababu alikuwa na kanisa, kwa sababu alikuwa ni mtu anayependa haki. Furaha yangu mimi ni kuona mtu anatendewa haki. Mungu alinipa uwezo wa kuona matokeo ya mtu kabla hata matokeo hayajatoka. So namfuata, naanza kumtia moyo kabla ya mtihani. Wanajua watu, na hivyo kwa sababu wako kwenye mitandao wanajua ninachokisema. Na hii nimekuwa hata chuoni, SUA hapo Sokoine. So naweza kumwangalia mtu hivi nikajua huyo matokeo yake sio mazuri. Na najua amefeli hivi. Sio kwa sababu hana uwezo, ila kwa sababu ya mazingira fulani. Nikaanza kumtia moyo kabla mtihani haujaja. Na ikitokea mwalimu anakuja kumwadhibu, mimi nasimama darasani. Kuna mwalimu wangu mmoja wa jiografia anaitwa Mwalimu Mcharo. Namwambia adhabu ya huyu nipe mimi kwa sababu sio kosa lake. Huyu dogo kwao hana umeme, hawezi kusoma usiku, hana kibatari, ukimpiga unamuonea. Mimi nakamata chini, napigwa viboko vya mtu kwa sababu mwalimu anapiga na amefeli. Na ukweli kwamba mazingira yake ndio tatizo. So I've been there. Nimeishi hayo maisha, wanajua watu wa Mungu. The other time kuna kijana mmoja anaitwa Dismas alikuwa anacheza, katika kucheza sio ilikuwa kwaje akavunja kioo. Mwalimu akaja akataka kumlipisha. Akamwambia dogo ana uwezo wa kulipa. Akaleta vurugu. Ilibidi mimi niitwe staff, shule nzima ikaitwa. Nikamwambia wewe ni nani unayepigania haki ya watu? Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu. Na sikuwa na kanisa basi. Mbele ya wadogo zangu kina witness wanatazama hivi. Shule nzima ikaitwa. Ikabidi wakati wa kugombea uongozi nikatokea nigombee head boy. Walimu wakasema wewe unapenda sana haki, wewe utatusumbua. Nikakosa uongozi. Sio kwa sababu sikuwa na sifa, unapenda sana haki. So I've been this way. I am wired this way. Nimetengenezwa hivyo. Ndio material walionitengeneza. Hakuna raha ya kufa kwa sababu unaipigania haki. Watu kila siku wanakufa. Mtu anakufa na boda, kwa ajili ya bodaboda. Mtu anakufa kwa sababu ya mambo mbalimbali, magonjwa. So kuishi sana na kwenyewe hakuna maana. Yesu mwenyewe na Yesu wake amekufa kila miaka mingapi? 33. Maana yake mimi sasa nalingana na Yesu. Yesu alikuwa na miaka 33 na nusu na mimi na 33 sasa hivi. Kwa hiyo nakaribia nusu. Mimi nilizaliwa tarehe 31 mwezi wa 12. So ndio kwanza nianza nusu yangu. Ikifika mwezi wa 6 maisha yangu na Yesu ni sawa. So sioni sababu ya kuendelea kuishi kwenye nchi ya dhuluma na kanyamaza kimya. I will say it. Na nitasema popote, iwe ndani ya kanisa au nje ya kanisa. Sina ugomvi na kiongozi yoyote kwenye nchi, sina. Furaha yangu mimi nione Watanzania ambao Mungu ameweka hapa Tanzania wanufaike na rasilimali za nchi hii. Hiyo ndio furaha yangu. Hiyo ndio furaha yangu. Hiyo ndio furaha yangu. Kwa Tanzania, Mtanzania anataka nini basi? Mtanzania anataka vitu vingi. Anataka afya bora, ulinzi, mazingira mazuri ya kufanyia kazi. Unawezaje mhubiria mtu injili ya kwenda mbinguni wakati hapa anaishi na kinyongo? Kipindi cha siasa si utaona tunakusanyika, Tunakaa hapa, atakuja kiongozi analindwa, anakuja hapa anaongea, anatoa ahadi na kila kitu. Akili zetu haziamki na kuwaza. Miaka 5 iliyopita ulikuja hapa wewe ukatuambia ahadi hizi hizi, mbona hatujaona hayo unayoyasema? Lakini sisi wanadamu Mungu alivyotumba, hasa Watanzania, ni watu wenye upendo sana, huruma. Utamhurumia, utampigia tena kura. Miaka 5 ameshajijenga, hawezi kukujali. Ila msiogope, nyie mna Mungu, nyie ni watoto wa Mungu. Amen. Nyie ni watoto wa Mungu. Katika hali zote tunaye Mungu. Hiyo itupe matumaini ya dhati. Amen. Amen. Giza laweza tanda usiku kucha, lakini asubuhi lazima itafika. So kama tusipokula mema hapa duniani, sio shida, tutakula mema mbinguni basi. Amen. Tusiogope, tunaye Mungu anayetupenda. Imagine hapo ulipo wewe, hauna tatizo la figo, hauna tatizo la ini, na hautaugua. Na hata kama unaugua umeshapona. Wewe uko okay, mshukuru Mungu. Usijali kuhusu kingine. Una Mungu inatosha. Kama wakituwazia mema sawa, wasipotuwazia mema, Baba yetu anatuwazia mema. Amen, amen. Haleluya. Yaani naona mbingu zinafurahi. Namuona baba yangu ananitazama namna hii. Ananiambia, that's my boy, that's my boy, that's my boy. Ni furaha iloje baba yako anajivunia wewe. Mungu mbinguni anajivunia mimi. Ananiambia, you are my boy. Hata wewe ni mtoto wa Mungu. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Usiogope.